Hola.
Tunaendelea ni soka na burudani, na hii ndiyo nyumba ya soka. Tunaposema sisi ni soka, basi tunamaanisha tumemalizana na mambo ya shooting, ni mwendelezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Na hapa sasa tuko nyumbani kwenyewe kwa baba mwenye nyumba, kwa maana ya shirikisho la soka Tanzania TFF, wanakwenda kuzungumza jambo lao kama ambavyo mmeona kwenye mitandao ya kijamii, ni kuelekea kule kwenye dabi ya Kariakoo kwenye ngao ya jamii. Ni vipi wamejiandaa? Tunaye afisa habari wa TFF Clifford Mario Ndimbo, lakini tunaye afisa habari wa Dar es Salaam Young Africans, lakini tunaye msemaji pia afisa habari kaimu wa mabingwa Simba Sports Club. Nini watakwenda kutueleza kwenye hilo dabi? Basi mchezo huo sio ukauchukulia ni wa kirahisi rahisi, na ndio maana unaona miamba yote imekutana hapa kwenda kutueleza. Ndimbo, nikukaribishe kwenye matangazo yetu mubashara tukiwa Azam Sports 1 uweze kueleza umma kuelekea kwenye dabi. Karibu.
Asante. Habari za asubuhi. Karibuni kwenye mkutano wetu kama ambavyo tuliwapa taarifa, na mkutano wetu utajikita zaidi katika mchezo wa ufunguzi wa msimu 2021 2022, mchezo wa ngao ya jamii, mchezo ambao utawakutanisha Simba Sports Club dhidi ya Young Africans. Mchezo huu utachezwa Jumamosi ya Septemba 25 uwanja wa Benjamin Mkapa, na mchezo utachezwa saa 11 za jioni. Hiyo ndio kick off mchezo wetu. Maandalizi yanaendelea kuelekea katika mchezo huo, kama ambavyo nimesema ambao utachezwa.
Urudishe useke juu pale.
Tayari kwa upande wa utawala masuala mbalimbali yanaendelea kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda vizuri. Kwenye mchezo huo viingilio tayari pia tumekwisha vipanga, na viingilio vya mchezo huo havitahusisha VIPA ambayo yenyewe haitakuwa na tiketi, kwa maana itakuwa ni ya mwaliko maalum. Kwa hiyo kwa wale ambao wanadhani kwamba wanastahili kualikwa, basi waweze kuwasiliana na shirikisho kwa maana ya TFF ili kuona namna gani ambavyo wanaweza wakapata huo mwaliko wa kuingia katika eneo hilo la VIPA ambalo pia linakwenda pamoja na eneo la VVIP.
Msumbufu huyu.
Katika maeneo mengine kwa maana ya yale ambayo sasa yanauzwa tiketi, kiingilio ni kama ifuatavyo.
Msumbufu sana.
VIPB itakuwa ni shilingi 30,000, wakati VIPC pamoja na viti vya rangi ya machungwa yenyewe itakuwa ni shilingi 20,000. Wakati upande wa viti vya rangi ya bluu pamoja na viti vya rangi ya kijani kiingilio kitakuwa ni shilingi 10,000. Kwa hiyo hivyo ndio viingilio vya mchezo wetu huo wa Jumamosi wa ngao ya jamii, Simba Sports Club dhidi ya Young Africans.
Huyu naye acha usumbufu.
Baada ya kusema hayo, kama nilivyosema kwamba kwa upande wa TFF sisi maandalizi yetu yanaendelea vizuri kuelekea katika mchezo huo utakaochezwa saa 11 za jioni uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini kulia kwangu kuna mkuu wa idara ya habari ya Young Africans Hassan Bumbuli, na kushoto kwangu yupo kaimu mkuu wa kitengo cha habari cha Simba Sports Club Ezekiel Kamwaga. Maana yake ni kwamba TFF tumezungumza ya kwetu, lakini kwa upande wao pia, kwa maana ndio watakaokutana katika mchezo huo, pia nao kivyovyote watakuwa na ya kwao. Kwa hivyo nitampisha mmoja baada ya mwingine aweze kuzungumza kuelekea katika mchezo huo. Tusikie pia kwa upande wa klabu zao maandalizi yao pamoja na mambo mengine yanakwenda namna gani. Kwa hivyo nitaanza na mgeni katika mchezo huo Young Africans.
Zao, lakini pia kwa ushirikiano wa jumla ambao TFF wamekuwa wanatoa kwa vilabu hasa hasa Simba kwenye kufanikisha mambo yetu haya ya kimpira. Lakini la pili, naomba pia kumpa pole uchovu ndugu yangu Bumbuli, najua ametoka Nigeria. Ni Amewahi kwenda Port Harcourt alipokuwa ni mbali kidogo. Kwa hiyo amekwenda amerudi, kwa pole amerudi, safari ilikuwa sio ndogo. Lingine ni wapongeze Yanga kwenye mashindano ya kimataifa, wameonyesha walichoonyesha. Matokeo labda sio mazuri sana, lakini ndio michuano ya Afrika ilivyo. Michuano ya Afrika haina kufuru. Kama una timu nzuri unakuwa na timu nzuri, lakini pia wakati mwingine unahitaji bahati. Kama bahati pia kwa upande wako, lakini kwa hiyo mwakani nadhani tutakwenda pamoja. Kwa pia nitumie nafasi hiyo kwa kupongeza Azam FC pamoja na biashara ya Musoma kwa kwenda kwa hatua nyingine, kwa sababu mwisho wa siku haya ni mambo ya kitaifa na wote ambao tunashiriki mashindano ya kitaifa ya kimataifa tunafanya hivyo kutetea bendera ya nchi yetu. Kwa hiyo nawatakia kila la heri Azam na biashara kwenye hatua zinazofuata za mashindano ya kimataifa, ili baadaye tuendelee kulinda hizi nafasi ambazo tumezipata. Sasa kwenye dabi Simba iko tayari mara baada ya tamasha la juzi la Simba Day, wachezaji walikuwa mapumziko ya siku mbili, na leo timu inaingia kambini kwa ajili ya kujiandaa na mechi yetu ya dabi, lakini pia na msimu unaokuja mashindano, kwa sababu baada ya dabi tunakaa siku tatu tunacheza na timu ya biashara pia ligi kuu ya Tanzania. Kwa hiyo haya sio maandalizi kwa ajili ya mechi ya ngao ya jamii, lakini maandalizi, tunaendelea na maandalizi kwa ajili ya msimu wote ujao wa mashindano ya ndani na yale ya kimataifa. Kwa hiyo timu yote iko salama, hatuna majeruhi mpaka sasa, na tuna nafasi hii kuomba washabiki wa Simba ambao katika kipindi cha wiki tatu zilizopita wametuonesha vitu ambavyo sio vya kawaida. Kwanza kwenye Simba App tumeshazidi watu zaidi ya 120,000, watu ni wengi na tuliwaambia ingia wameingia. Katika manunuzi ya jezi mpya za Simba tumeweka rekodi mpya ya mauzo ya jezi, na juzi katika Simba Day tumeona uwanja umejaa saa 7:20, tiketi zote zimemalizika, pamoja na kwamba siku moja nyuma karibu masaa 5:30 hakukuwa na tiketi zilizouzwa kutokana na shida ya ukosefu wa N-card, lakini bado saa 7:20 uwanja mzima tulikuwa tumeuza tiketi zote za kujaza uwanja wa Taifa. Kwa hiyo kwenye mechi ya watani wa jadi, na tuende kwa mashabiki wa Simba, tuendelee na utaratibu wetu ule, tukae tiketi mapema, twende tukatazame mpira. Kwa upande wa viongozi na benchi la ufundi tumepata muda mzuri wa maandalizi. Tumecheza mechi na Mazembe, tumecheza mechi na FAR Rabat ya Morocco, na mlio wakati pre-season pia tulipata mechi zingine za ndani ndogo ndogo. Kwa hiyo timu iko tayari, tunasubiri dakika hizo 90 na baadaye kama dakika zitakuwa hazitoshi zitakazoongezeka zile za penalti au kama kutakuwa kuna dakika zile 30 za nyongeza, timu iko tayari, hatuna pressure kwenye hiyo mechi. Tunatarajia kwamba kwa mambo tumeyafanya tuna uwezekano mkubwa wa kufanya vizuri kwenye hiyo mechi, na hatupendi kuwapa pressure wachezaji. Nadhani wachezaji wa Simba na mwalimu wanajua cha kufanya, na tuko tayari Clifford, tuko tayari Bumbuli kwa ajili ya kipute cha Ngao ya Jamii. Kwa hiyo hawa ndio machache, lakini kikubwa washabiki wa Simba tununue tiketi mapema kwa spidi yetu ile ile, kwa kasi yetu ile ile, na tuhakikishe kwamba wachezaji wetu wakiingia uwanjani wasijione wako wageni. Simba ndio mwenyeji katika mechi hii, kwa hiyo tuna wajibu mkubwa wa kuonesha wenyeji wetu kwa kuja kwa wingi katika mechi hiyo ya watani wa jadi. Kwa hiyo nawakaribisha Jumamosi, nawakaribisha katika mechi ya watani wa jadi. Asante sana.
Asante Kamwaga. Maswali matatu kama yapo. Yes, bila shaka tuko vizuri. Niwashukuru sana Bumbuli, niwashukuru Kamwaga, na wote kwa pamoja niwatakie kila la heri. Kama nilivyosema katika ushirikiano wetu, basi idara zetu ziendelee katika ushirikiano huo. Si kwenye mchezo huu tu wa Ngao ya Jamii, isipokuwa na michezo mingine pia ambayo inaendelea. TFF wakati wowote inawakaribisha ushirikiano huu wa hali ya juu. Kwa hivyo niwatakie kila la heri.
Kuna swali kwa TFF.
Naam.
Okay. Mlitangaza tenda ya kwa maana ya watu media mbalimbali kuja kununua sehemu ya matangazo ya mechi hii kama sijakosea, na tujapata mrejesho. Nadhani kupitia mkutano huu tusaidie kama kuna watu waliopatikana kuonesha kutangaza mechi hiyo kwa maana ya upande wa radio na kadhalika, media kwa ujumla, na kama hakuna mnasemaje? Je, mtakuwa mnaruhusu watu kuendelea na matangazo ya mechi hiyo ama utaratibu ukoje kuhusiana na hilo kama wenyewe?
Yeah, TFF ina utaratibu mzuri wa kutoa taarifa za kila jambo, na ndio maana leo unaona tumejikita zaidi katika upande wa maandalizi pamoja na viingilio. Hilo la TV rights Pia ina sehemu yake. Kwa hiyo wakati wake ukifika, basi mtakuwa na majibu ya kwamba nini ambacho kimetokezea, nani ambaye amepata rights za mchezo huo, na kwa media nyingine nini ambacho kinafanyika. Kwa hiyo tuwe na subira, hivyo vitu vyote vitakuja na majibu yake, kwa sababu unajua kwamba haya ni masuala ya kisheria ambayo yana utaratibu wake. Kwa hivyo pale utakapokuwa iko sawa kuhusiana na hayo mambo ya rights kwa maana ya TV pamoja na radio za mchezo huo, pia tutawaita na kuweza kuwaeleza. Kwa hivyo tuwe na subira. Nimekujibu.
Jamani, kama unafahamu Simba ina press saa 7 kule Emirates Center. Kwa hiyo ukiona nimetoka nimekimbia niwahi kwenye gari niseme mambo atufanyie hivi. Kwa hiyo tutakutana kama kuna maswali.